Mpenzi mtazamaji, je, wajua kwamba maziwa ya ngamia pamoja na mkojo wake ni dawa? Mpenzi mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivyo hawatazami hawa makafiri namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba ngamia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia ni dawa. Mpenzi mtazamaji, ngamia ana maajabu mengi sana Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, lakini hapa sitoweza kuyataja maajabu yote, lakini nitataja faida zinazopatikana za kiafya kutokamana na nyama ya ngamia. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi na wazazi wetu na maiti wote waliotangulia. Pia usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kiumbe huyu ngamia, kiumbe wa ajabu na mwenye uvumilivu na mwenye nguvu sana. Kiumbe huyu ngamia ana uwezo wa kuvumilia tabu nyingi, hususan akipatwa na kiu. Ngamia huweza kukaa na kiu muda mrefu sana. Lakini pia ngamia hana tabia ya kujamiiana live mbele za watu kama wanyama wengine, na akikushtukia umemuona, chukua tahadhari sana, kwani ana mchezo wa kulipiza kisasi juu ya kumshuhudia kwamba yeye anafanya tendo la ndoa. Pia nyama ya ngamia, mpenzi mtazamaji, husaidia tatizo la maumivu ya mshipa ambalo huwapata wakina mama. Maumivu hayo yanaanzia mguu mmoja katika kidole gumba na hupanda hadi kuelekea kwenye kiuno au kuelekea hadi kwenye mgongo. Hii inasababishwa na tatizo kwenye neva za sciatica, na wamama wajawazito wapo kwenye hatari kupata ugonjwa huo. Basi ukila ngamia, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia tatizo hili kuwa mbali kabisa kutokana na kula nyama ya ngamia. Mpenzi mtazamaji, nyama mzuri ya ngamia ni ngamia yule ambaye amefikia miaka 2, nyama yake mzuri kabisa. Lakini ukila nyama ya ngamia huondosha zile homa za asubuhi, jioni, za vipindi vipindi tofauti tofauti. Lakini pia mpenzi mtazamaji, ukila nyama ya ngamia huondosha homa ya manjano meusi. Ukiacha manjano ya manjano, kuna manjano meusi pia. Hii ni aina ya manjano. Kwa hiyo ukila, mpenzi mtazamaji, huondosha kabisa. Pia kama una tatizo ukikojoa mikojo inawasha, basi kula nyama ya ngamia, hapo tatizo litaisha. Lakini pia kwa wale wazee ambao wana mafua kwenye koo, yani kama kikohozi, basi ukila nyama ya ngamia kitapotea pia kikohozi hiko. Pia kwa mwenye shida ya ini kuvimba, shida hii ikiwa ndogo ndogo, ukapata nyama ya ngamia, basi tatizo hili litaenda kuisha. Na dalili za ini kuvimba Tumbo kuvimba na uso kuvimba. Na ukitaka tatizo hili ulitibu vizuri zaidi, kula nyama ya ngamia na kunywa yale maziwa yake. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali kwamba Mtume wa Allah, Mtume Said sallallahu alaihi wasallam amesema maziwa ya ngamia na mikojo yake ni ponyo na dawa. Hii ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ewe mpenzi mtazamaji, ukachukua mikojo ya ngamia na kuchemsha na dawa ambayo inaitwa Harmar, inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Ni dawa ya ganzi na miguu kuvimba, chukua na upakae. Lakini pia kwa upande wa maziwa yake, mnyama huyu ngamia husaidia maradhi ya sukari, kwani maziwa yake hayana samli. Kwa hiyo kwa wagonjwa wa sukari wapendelee kunywa maziwa ya ngamia. Lakini pia kwa upande wa kinyesi cha ngamia, chukua na kichome, uanze kutoka moshi, basi jifukize puani ikiwa una tatizo la kutokwa na damu puani. Lakini nikupe tahadhari moja, kwamba usile ubongo wa ngamia, kwani hurithisha upumbavu, huleta athari za upumbavu na ujinga katika akili yako. Lakini kwa upande wa nundu ile ya ngamia, nundu ya ngamia ina faida ya kukata damu kwa mwenye tatizo la kutoka damu, pia na husaidia kusafisha uzazi, lakini pia husaidia kuweka sawa bawasiri. Bawasiri huweka sawa, na tatizo hili la bawasiri wanaume wengi linawapata. Lakini baadhi ya maulamaa wamesema na kutahadharisha kwamba kula nyama ya ngamia kwa mama mjamzito husaidia kuchelewa kuzaa kama anavyochelewa kuzaa mwenyewe ngamia. Kwa hiyo unaweza pia kuchukua tahadhari juu ya hili, kutokula nyama ya ngamia wakati huo ambapo umebeba ujauzito, au kuto mruhusu mkeo mtoto wako kula nyama ya ngamia wakati huo ambao amebeba ujauzito. Ewe mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ni haya machache yanayohusu ulaji na faida za nyama ya ngamia. Mpenzi mtazamaji, niseme hapa imetosha. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda na akinijalia, tukutane katika video ngine na faida zingine mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari. Usisahau kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema na atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu, pia atusamehe sisi na waumini wote na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Ni kuombe mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazotoka kupitia hapa Khairo TV. Na kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hudud. Ma'a salama fi amanillah.